Semaji, draw imetoka kumalizika muda mfupi hivi sasa na tumefahamu kile ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu. Mpinzani wetu kwenye hatua ya robo finali ni Al Ahly kutoka pale Cairo, Egypt. Mchezo wa kwanza tunaanzia uwanja wa nyumbani kisha tunaenda kumalizia kule kwao.
Ya, tumemuona mpinzani wetu ambaye ni Al Ahly. Wakati draw inafanyika nikasema sasa tunakaribia kufanana na Al Ahly, maana tunacheza sana sisi na Al Ahly. Yote kwa yote, hii ndio mechi yenye thamani zaidi kwenye hatua ya robo finali kwa sababu inahusisha timu bora kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwa maana Simba Sports Club, timu ya tano kwa ubora barani Afrika ukitazama zile point ambazo tuko nazo, lakini inahusisha bingwa wa Afrika. Mechi yeyote ambayo inamhusisha bingwa manake inakuwa ni mechi bora katika bara husika. Kwa hiyo mechi hii ni mechi kubwa zaidi kwa sababu attention ya Waafrika wote wanaoishi Afrika na wanaoishi Ulaya, wanaoishi Amerika Kaskazini, wanaoishi Amerika Kusini na wanaoishi Asia, attention ya Waafrika wote ni kutaka kuona je, Al Ahly ataishia robo finali ama atakwenda mpaka finali kama kawaida yake. Na hizo ndizo mechi ambazo Simba tunapenda kucheza kwa sababu tunakuza zaidi brand yetu sisi kama Simba. Ni mechi ngumu, hilo ndo la kwanza ambalo ningependa kuwaambia wana Simba. Haiwezi kuwa rahisi hata kidogo. Al Ahly timu namba moja kwa bora barani Afrika, bingwa mtetezi wa back to back, bingwa mara 10 wa michuano hii, hawezi kuwa amepata mafanikio hayo kwa ndondokela. Amepata mafanikio hayo kwa ubora aliyokuwa nao. Sasa kwenda kucheza na timu ya sampuli kama hiyo, na timu yenye sifa kama hizo, hiyo mechi jina lake jepesi tu ni mechi ngumu. Lakini hatuwezi kuendelea kuishi kwenye ugumu wa mechi bila sisi kufanya juhudi zozote za kuvunja huo ugumu. Na kuvunja huo ugumu maana yake ni kufikia ukubwa ambao tunataka kuufikia. Wanasema huwezi kuwa mbabe wa jela kama hujampiga bwana jela ama nyampara. Yaani siku ukiingia jela pap, yule mbabe ndio unatakiwa umpige. Ukishampiga huyo, wengine wote watakuheshimu na watakuogopa. Sasa Simba Sports Club, moja kati ya vision yetu ni kuwa timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Hatuwezi kufikia rekodi hiyo kama tusipomfunga Al Ahly. Na sio tu kumfunga, ni kumtoa kwenye mashindano. Tunachoamini ni kwamba tukifanikiwa kumtoa Al Ahly, Afrika nzima itatikisika. Wakati Afrika inatikisika, wanamwangalia nani ameitikisa Afrika, wanakuta nyuma kuna mnyama Simba Sports Club. Thamani ya Simba, heshima ya Simba, ubora wa Simba na awareness ya Simba itazidi kupanda juu maradufu zaidi. Na sisi tunafanya kazi siku zote kuipandisha brand ya Simba kufika juu kileleni. Al Ahly tumecheza naye ndani ya miaka 5 yetu ya kampeni yetu ya Champions League, tumecheza na Al Ahly mara tatu. Mara mbili tumecheza naye kwenye group stage na mara moja tumecheza naye kwenye African Football League. Jumla mara tatu. Katika mara tatu hizi tumemfunga mara mbili, ametufunga mara mbili, tumetoka sare mara mbili. Maana yake ni kwamba we are equal na Al Ahly. Yaani sisi na Al Ahly tuko sawa sawa ukiangalia takwimu za sisi na yeye kwenye kipindi cha miaka 5. Hakuna ambaye amemzidi mwenzie. Ametufunga mara mbili, ametufunga kwao. Tumemfunga mara mbili nyumbani kwetu, tumetoka sare mara mbili. Kwa hiyo tuko sawa. Kwenye michezo 6 tumegawana kila kitu, tuko sawa sawa. Kwa hiyo hatuna cha kumhofia Al Ahly hapa tunapofikia, na hatuna cha kumwogopa Al Ahly, lakini lazima tumheshimu. Huyu ni bingwa namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ana kitu cha ziada kuliko sisi, ana kitu cha ziada kuliko timu zote za Afrika. Unapokwenda kucheza naye Lazima uende kucheza naye ukiwa na akili timamu na ukiwa na mipango thabiti na mipango madhubuti. Yote kwa yote, Simba Sports Club pamoja na heshima yote ambayo tunampa Al Ahly, lakini safari hii tunataka kwenda kuivunja heshima hiyo kwa Al Ahly kuishia robo finali. Ukiangalia kwa haraka haraka huwezi kuupata mwaka ambao Al Ahly ameishia robo finali. Al Ahly huwa mwisho wake wa safari ni finali. It's either ubingwa ama kufungwa kwenye finali. Hizi hatua nyingine Al Ahly huwa anavuka kama maji. Sasa safari hii tunataka Al Ahly aishie robo finali. Yaani Simba tumtoe Al Ahly kwenye hatua ya robo finali. Inaweza kuonekana kama ndoto ya Ali Nacha, lakini ukiangalia takwimu za sisi na yeye na ukiangalia ubora wetu, hili ni jambo ambalo linawezekana sana. Wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hakuna yani kila mbabe ana mbabe wake. Tunaweza tusio wababe wa kudumu wa Al Ahly, lakini tunataka kuwa wababe wa dakika 180 katika mchezo wa robo finali. Nini cha kufanya? Ni kuwa na maandalizi kulingana na mchezo husika. Lakini zipo faida na hasara za kucheza na timu ambayo umeshakutana nayo mara nyingi. Al Ahly kwa mfano hivi sasa, hasara ni kwamba Al Ahly haumdanganyi kitu kuhusiana na Simba Sports Club. Yaani anamjua kila mtu Simba Sports Club. Al Ahly haumdanganyi kitu kuhusiana na Tanzania. Al Ahly haumdanganyi kitu kuhusiana na Benjamin Mkapa. Ana uelewa mkubwa kuhusiana na Tanzania na Simba kwa ujumla wake. Hiyo ni hasara. Unapokwenda kucheza na mpinzani ambaye anakujua, hiyo inakuwa ni hasara kwa sababu hakuna kitu atashangaa. Tumeshamjazia uwanja Al Ahly mara tatu Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tukijaa safari hii kwake akiingia anaona kawaida. Tumeshafanya mambo mengi sana kuhusiana na Al Ahly, lakini yote kwa yote hatupaswi kujichukulia poa. Tunapaswa kujiandaa tuwezavyo, tunapaswa kuiandaa timu yetu ipasavyo nje na ndani ya uwanja. Al Ahly apasuke Benjamin Mkapa. Na safari hii hatupaswi kurudia makosa ya robo fainali nne ambazo tulifeli. Robo fainali nne ambazo tulifeli zote tulishindwa kutumia vizuri home advantage. Robo fainali ya kwanza na Mazembe, robo fainali na Kaizer, robo fainali na Orlando, robo fainali na Wydad. Zote hatukutumia vilivyo uwanja wa nyumbani. Safari hii robo fainali ya tano tunatakiwa kutumia vilivyo uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa. Tuutumie vilivyo ipasavyo ili tunapokwenda Cairo iwe ni kazi moja tu ya kulinda kile ambacho tumekipata katika uwanja Benjamin Mkapa. Na moja faida ambayo tunajivunia nayo sana ni uwepo wa Mwalimu Benchika ambaye tunaamini ni master kwenye mechi kama hizi. Tunaamini ubora wake, tunaamini mbinu zake, tunaamini uzoefu wake unakwenda kutuvusha Simba kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Lakini yote kwa yote, Tobi, niseme tu kwamba haitakuwa nyepesi, haitakuwa rahisi. Lazima tuingie msituni, ni lazima tupambane kweli kweli, lazima wanasimba tujishike kweli kweli. Wale wote ambao mioyo yao imesagika sagika na mienendo ya Simba kwa siku za hivi karibuni wanapaswa kurudi ulingoni, wanapaswa kurudi vitani. Hii ni vita mpya kabisa isiyohusiana na za nyuma huko. Tujiandae vilivyo wanasimba, tujipange vilivyo wanasimba, tupambane vilivyo wanasimba. Al Ahly afe za kutosha Benjamin Mkapa. Na mimi ninaamini wanasimba tukiamua jambo letu kama ambavyo tuliamua tukasema huyu Jwaneng hatoki Benjamin Mkapa, vivyo hivyo tunapaswa kuingia na kauli hiyo kuelekea kwenye mechi ya Al Ahly. Kila mwanasimba akinuia kutoka moyoni kwamba Al Ahly hatoki Benjamin Mkapa, Al Ahly anakufa vizuri kabisa Benjamin Mkapa. Anakufa vizuri Benjamin Mkapa. Ni wanasimba tukiamua.
Tukiamua wana Simba, mnyama anakwenda nusu fainali. Na mimi niseme wazi, naiona Simba nusu fainali, naiona Simba nusu fainali. Njia iko wazi, twendeni tukapambane wana Simba.
Semaji, asante na tukutane Azam Complex jioni.
Asante sana.